Dakika chache zilizopita Zuchu baada ya kushare video ya tumbo lake akiwa na Diamond Platnumz, ni utata mtupu sasa hivi. Mimi na wewe tunavyozungumza kuna discussion kubwa sana inaendelea kuhusiana na tumbo la Zuchu kupitia kwenye Instagram account pale, lakini pia kila mtu amekuwa na mtizamo wa kwake. In case pia wewe utakuwa na mtizamo tofauti na hiki ambacho kinaendelea, just make me nijue pia, au vipi? Hakikisha mimi nafahamu kile ambacho unawaza juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kila mtu amekuwa na mtizamo wake mpaka sasa hivi, au vipi bwana? Wewe pia utaniambia kwa nini imekuwa ni changamoto kiasi hiki. Juzi niliuliza swali dogo sana na nikasema I don't know kama hizi tabia zilikuwepo toka kipindi cha mabibi zetu huko nyuma ama imekuja tu sasa hivi kutokana na maisha pia ambayo sisi tumekuwa tunayaishi. Kwanza ni namna ambavyo dada zetu wamekuwa wanachukizwa sana na matumbo yao. Hii tabia ilikuwepo kweli toka zamani, lakini pili, kama haikuwepo maybe hata haya matumbo yanayowaboa dada zetu na kaka zetu sasa hivi hayakuwepo pia huko nyuma, labda hayakuwepo, si ndio? Yaani nafikiri miaka ya nyuma kukutana na watu ambao wana anyways, nisije nikaongea sana nikaonekana kama na tuskos, natafuta neno zuri la kuelezea haya matumbo, lakini kama nalikosa hivi nionekane mstaarabu pia, au vipi bana? Wewe pia unaweza ukawa ni bishosti ama bikaka ukaniandikia ujumbe sasa hivi namna ambavyo una feel pale ambapo unakuwa na bibi wako na anaonekana kuwa na tumbo, lakini wengine wanaenda mbali zaidi wakisema manyama uzembe. Jamaa, watu wamezungumza mengi hapa, na moja kati ya jambo ambalo naamini utanielewa vizuri leo kutokea huko Dubai, Zuchu alipo na Diamond Platnumz huezuko, utanielewa tu vizuri kwa sababu nadhani video nyingi Zuchu ambazo amekuwa anazishare maeneo yake ya tumbo yamekuwa yakiwa flat sana. Sasa leo sijajua bidada kajisahau vipi. Kuna jamaa wanasema nimegundua Zuchu anaishi maisha ya kulibana sana tumbo lake, lakini akijisahau utagundua ana lijitumbo fulani hivi ambalo linaboa. Mwanangu kidume cha hivyo ndo unaitwa hivyo, yani huna zaidi ya hapo. KIDUMA umesema sasa hivi haters wa Zuchu wamehamia kwenye tumbo lake, kwenye mahaba wameishiwa nguvu. Yani Zuchu anawanyoosha sana wenye roho mbaya baada ya kushare hii video akiwa na Diamond Platnumz, lakini hili tumbo we Zuchu kweli hatujui. Wiso Bakari umesema kama na wewe unamkubali Mondi na Zuchu na huna muda wa kujua tumbo kubwa ama dogo, gonga like hapa au vipi bwana? Zabodako umeandika hivi, ai memchapa za uso mrembo, nasema arudi gym tu shoga yangu, katumbo uzembe kale, ila hawa wanapenda ila hawa wanawapenda mwenzenu. Embe wao wamesema huyu hapa anaitwa Embe Parachichi bana, ndio jina lake. Anasema kwani wewe hauna tumbo mpaka unatuliza sie hivyo na unamnanga Zuchu kiasi hiki? Anasema ama una shibe matusi inakuwa sio mchongo. Lira umesema huyu ni kitambi tu kama mimi hapo, hajazana akizali na kuwa kama langu. Yaani Zuchu ana kitambi jamani, na kwa bahati mbaya isije kuwa kumbe ana mwili kama wa mama yake Bi Khadija Omar wa Kopa Maulinya. Unasema kipindi nipo shule nilikuwa napenda kukaa upande wa dirishani unaotazamana na jiko la shule. Sasa siku moja nikawa naona baba mpishi amefungua sufuria la maharage akaeka chumvi, tena ni nyingi hadi akawa kama ana wasiwasi, kazidisha, ikabidi atoetoe na kijiko. Bana, hii ilikuwa haihusiani na Zuchu, lakini nimeona kama iko fun fulani hivi, so mimi na tunaishia furaha au vipi bwana? Wewe unaitwa Kirisi umesema hii ni umesema Diamond anashika tumbo na hajari, alafu nyi vijuso. Ai, we vijuso. Jessica unasema kwani kavaa nguo inabinya tumbo lazima lionekane na alivyojikunja, wala sio kwamba ana tumbo baya. Right Lane unasema kwa tumbo gani hapo jamani? Hivi hamjui vitambi? Hamjui vitambi nyinyi hapo, mtoto tumbo flat kabisa, alafu mnaleta maneno. Yani da, ukiwa msanii ama mtu maarufu inabidi uwe na roho ngumu kweli kweli. That's why niliwahi kusema ukiwa maarufu usiwe muoga kusemwa. Kidole tu kikipigwa picha kimenyongolota fulani hivi utaenjoy na show. Esperance umesema kwani wewe hauna tumbo? Mbona wivu wa kijinga? Kafanye challenge ya nyimbo ya raha na mume wako, kwa hiyo uone kama utapata tumbo juu juu. Unaona njoo ina kuhangaisha hii juu juu hii. King Bano anasema wanachezeana live ili watu waone nyimbo, kumbe usipokuwa na break hapo unaweza ukatukana bana. Gari yako inabidi iwe inakamata breki kweli kweli.
Vitu vinaenda hivyo bana. Sasa kutokea Dubai, in case pia ufahamu kama Zuchu amedondoka huko, amemfuata brother kaka Simba, waendelee kuenjoy pia pamoja. Ameshare video hiyo hapo, lakini kwa bahati iliyo mbaya nadhani pose aliyokuwa amelikalia hapa sitetei. Sio kusema mbona unakuwa upande wa Zuchu. Niseme tu video aliyoishare hapa ilikuwa imemkunja sana maeneo ya tumbo, kiasi kwamba hata akilibinya hivi lirudi ndani sio jambo rahisi. Kwa hivyo watu wengi wanasema mbona tumekuwa tukidhani Zuchu ni tumbo lake ni yami mtupu, kumbe hapana bwana. Zuchu ana kijitambi cha ovyo sana. Hai, sawa bana. Hebu nipe experience yako juu ya vitambi, itakuwa poa. Unadhani kitambi ni ugonjwa? Anyways, kwa Zuchu hatuzungumzii kitambi hapa, tunazungumzia mijitumbo fulani ambayo girls wengi siku hizi hawapendi. Yaani hata wadada wengi wakienda maeneo ya photoshoot hivi huwa wanaomba sana tumbo litolewe tolewe, minyama itolewe maeneo ya tumbo, si ndio? Wanasema mimi nataka haya matumbo tumbo yasionekane. Sijajua nini shida. Hivi ni kweli wanaume hampendi matumbo? Sawa bana, mimi na sign out video hii hapa. Wewe endelea kuenjoy, unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe kupitia press ya maoni hapo down, nimeandikwa comment, click then twende sawa tu, niambie kile ambacho uko nacho kuhusiana na batumbo hizi, lakini hiko ndo kitu ambacho mimi nakisubiri like now. Endelea kuenjoy, bila tutaonana baadaye baadaye hivi. Naitwa SAMBA hapa ni Marjo. See you next time until me and you meet again.